Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Kigoma limethibitisha vifo vya watu 24 huku wengine 17 wakiokolewa katika matukio tofauti ya ajali za moto kwa kipindi cha mwaka 2022. Akizungumza katika zoezi la utayari katika kukabiliana na majanga ya moto, kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kigoma, Inspekta Jacob Chacha, amesema matukio mengi yalitokea kwa ajali za moto.
Katika matukio ya moto matukio mengi yale ambayo yalikuwa reported yalikuwa yanatokana na nyumba za makazi, ambapo almost kwenye matukio 40, almost matukio 30, matukio 37 yalikuwa yanatokana na nyumba za makazi, yani mioto ambayo inatokana kwenye nyumba za makazi. Lakini mbali na hapo kulikuwa kuna matukio mengine kama mawili ya shule, soko ilikuwa ni moja na hospitali ilikuwa ni moja. Katika matukio haya ya moto jumla ya tuliweza kuokoa watu, jumla ya wananchi 67 waliweza kuokolewa katika matukio haya, na mara baada ya kukamilisha uzimaji moto kwa tukifanya uchunguzi katika matukio haya na tuliweza kubaini hasara lakini na mali ambazo tulizoziokoa. Hivyo kimsingi katika matukio haya jumla ya kiasi cha shilingi milioni 121.5 zilihesabika kama ni hasara katika matukio mbalimbali. Mara baada ya kufanya uchunguzi huwa tuna utaratibu. Mara baada ya kufanya uchunguzi tunafanya tathmini ili kuweza kuona kwamba ni hasara kiasi gani ambayo imepatikana kutokana na majanga hayo ya moto. Kwa kimsingi kiasi cha shilingi milioni 121.5 kilihesabika kama ni hasara katika matukio haya. Lakini mbali na hasara ambayo ilipatikana kutokana na umahiri mkubwa wa askari wetu ambao waliweza kufika kwa wakati na kupambana matukio haya, basi tuliweza kuokoa mali mbalimbali ikiwemo majengo pamoja na furnitures ya samani za ndani, na kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 18.5 ziliweza kuokolewa kutokana na kuwahi ama kufika kwa wakati na kuweza kupambana na matukio haya ya moto yaliyoikumba jamii yetu ya Kigoma maeneo mbalimbali. Lakini kimsingi tu pia kuna vyanzo mbalimbali vilikuwa vimepatikana mara baada ya kufanya uchunguzi, lakini katika vyanzo hivyo vyanzo vingi vilikuwa vinatokana na hitilafu ya umeme iliyosababishwa tu na matumizi mabaya ya mifumo ya umeme. Lakini mbali na hapo kuna vyanzo vingine viliweza kupatikana kama uzembe tu. Kwa mfano katika matukio almost matatu yaliyotokea, kuna uzembe wa wazazi kuweza kuwakea watoto wao vizuri. Watoto walikuwa wakichezea viberiti na baadaye kusababisha matukio ya moto. Kwa tutoe rai tu kwa wazazi ama walezi ambao wanakaa karibu na watoto kuhakikisha kwamba wanawalea vizuri, lakini kuna ile responsibility ya duty of care, kuhakikisha kwamba wanakaa karibu na watoto na kuwachunga ili wasilete madhara makubwa ambayo yangeweza kuzuilika. Mbali na matukio haya ya moto ambayo nimeyaelezea, lakini jeshi pia lilishiriki katika kufanya maokozi katika maeneo mbalimbali katika wilaya zetu za Kigoma, ambapo nimetangulia kusema hapo awali jumla ya matukio ya maokozi ambayo tuliyattend yalikuwa ni 23. Katika matukio haya ya maokozi tuliweza kufanikiwa kuokoa jumla ya watu 17 ambao walikuwa katika hatari ya kupoteza maisha. Lakini mbali na hapo, matukio yalisababisha vifo vya watu 24. Matukio mengi ya maokozi ambayo yalikuwa reported yalisababishwa kwanza na uzembe katika upande wa ajali za barabarani, ulevi, mengine yalisababishwa na visasi, lakini mengine yalisababishwa na kuwa na mashimo Mashimo ama tuseme visima vya maji visivyokuwa na mifuniko. Watoto walikuwa wakicheza karibu na kutumbukia katika mashimo hayo na baadaye kupoteza maisha. Hivyo kimsingi katika matukio haya jumla ya kiasi cha shilingi milioni 121.5 zilihesabika kama ni hasara katika matukio mbalimbali. Mbali na hasara ambayo ilipatikana kutokana na umahiri mkubwa wa askari wetu ambao waliweza kufika kwa wakati, tuliweza kuokoa mali mbalimbali ikiwemo majengo pamoja na furnitures ya masamani za ndani, na kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 18.5 ziliweza kuokolewa. Vyanzo vingi vilikuwa vinatokana na hitilafu ya umeme iliyosababishwa tu na matumizi mabaya ya mifumo ya umeme. Lakini pia hata kwenye shule zetu baadhi ya matukio ambayo tumeona hapa, kuna matukio matatu yalikuwa reported katika mwaka 2022 yaliyotokea katika shule zetu. Kwa hiyo tuliweza kupita katika shule mbalimbali na kuweza kutoa elimu kwa wanafunzi, lakini kuunda vikundi ama tunaita fire clubs, kutengeneza fire clubs na pia kuwapa elimu wanafunzi kuhakikisha kwamba wanatoa taarifa za haraka, lakini pindi yanapotokea basi wana uwezo wa kukabiliana na matukio hayo katika steji za awali. Kwa mbali na hayo yote, tuna changamoto ambazo tumekuwa tukikabiliana nazo katika kupambana na majanga ya moto hapa mkoani kwetu Kigoma. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni baadhi ya wananchi kutotoa taarifa kwa wakati pindi majanga yanapotokea, hivyo kupelekea moto ambao unatokea katika maeneo yao kusababisha hasara kubwa. Endapo kama wangekuwa wakitoa taarifa kwa wakati, basi tungeweza kufika kwa wakati na kupambana na moto kwa wakati na kuokoa maisha yao na mali zao. Lakini tumekuwa tukikumbana na hiyo changamoto, baadhi ya wananchi wamekuwa hawafahamu namba zetu hizi za dharura, namba 114. Lakini pia imekuwa wengine wakija kwa mguu, wengine wakija kwa pikipiki. Ule muda wa kutoka nyumbani kuja kutoa taarifa kituoni umekuwa ni muda mrefu sana. Pindi kama kungekuwa na taarifa za awali za haraka, basi na sisi tungefika kwenye matukio kwa haraka na kuokoa maisha ya watu na mali zao kwa wakati. Lakini mbali na hapo, tumekuwa tukipata changamoto ya baadhi ya waendesha vyombo vya usafiri na usafirishaji kutotii magari ya zimamoto pindi yanapowahi kwenye matukio ya dharura. Wamekuwa ni wagumu kidogo kupisha magari yetu ya dharura ikiwa magari ya zimamoto. Sasa imekuwa ikitupa usumbufu kidogo kuwahi kufika kwenye matukio kwa wakati.